Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, kipindi Tumaini 33. Matumaini yangu kwamba afya yako ni njema popote unapotutazama wakati huu kupitia kingamuzi cha Azam namba 470, lakini pia mubashara mtandaoni, ingia YouTube, andika Tumaini_TV utatupata kwa uzuri. Unaweza pia kupakua application yetu Tumaini Media, nako pia utaitazama Tumaini TV, hususan kipindi hiki Tumaini 33 ambacho dhima yake ni miaka 33 ya Bwana wetu Yesu Kristo akiwa duniani tangu kuzaliwa kwake hadi alipopaa mbinguni. Unaweza kusema Emanueli, Pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi. Yeah.
Na pamoja nami studioni wakati huu ni Areta Leonard Simon kutoka parokia Mtakatifu Ambrose IPTL Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mimi ni Gauden Sierra.
Yeah.
Kama kawaida tuko pamoja hapa kwa ajili ya kipindi hiki. Nikwambie tu kipindi hiki maalum, kipindi mahususi kwa ajili ya kumkumbuka Padre Paul Nsekela Mboje Sabuni, paroko wa parokia Mtakatifu Ambrose IPTL.
Unapotembea, unapofanya kazi, unapoishi kwenye jamii, unakutana na kina nani? Wapo wapagani, wapo si Wakristo. Lakini wewe uliyebatizwa ukachaguliwa na Mungu, unatembea na Mungu, unaitwa mwana wa Mungu. Je, na wewe unaiga maisha yao? Huyu mwingine kashakata tiketi, yani kwamba mimi maisha yangu namtumikia shetani. Wenye nguvu pekee ndo wanabaki wakamilifu. Ni kwa sababu tumemwacha kumsikiliza Mungu, tumeanza kumsikiliza mwovu, tumeanza kumsikiliza binadamu.
Na bahati njema sana pia ameitwa nyumbani kwa Baba wa milele na akazikwa Februari 4, mwezi wa upendo, mwezi wa wapendanao.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka katika kipindi chetu cha kwanza tulizungumza kuhusu Emanueli.
Emanueli maana yake Mungu pamoja nasi. Maana yake nini? Yesu, Maria na Yosefu. Ni tatu hiyo.
Ndio.
Ni tatu. Hey, bina hawa Mama Maria Bikira pamoja na Yosefu ni kwamba wanashirikishwa tu, lakini anayetukomboa ni Kristo mwenyewe. Lakini Mungu anaamua kumtumia mwanadamu au wanadamu apate kumnyanyua mwanadamu kutoka kwenye unyonge wake. Kwa hiyo ndio maana tunaposema Tumaini 33 tunaanzia hapo kwenye uasi.
Yeah.
Na kipindi cha pili nakumbuka Februari 19. Hizo Dominika kama tunavyofanya sasa hivi hivi, tumeendelea hivyo, msingi uliokuwa ameuacha na sisi tumeendelea nao, kwamba tulizungumza kuhusu Eden, Adamu na Hawa na Amu ambaye ni Eva na watoto wao Kaini na Abeli.
Okay. Wow.
Tatu yetu.
Adam manake udongo au Adama manake udongo mwekundu. Huyo anatokana na udongo. Ukiangalia viumbe vingine vyote hivi Mungu alisema vifanyike tu, maji yafanyike, mwanga na giza ifanyike, lakini kwa mwanadamu akaumba, akachukua udongo akafinyanga. Tumetokana na kitu. Ndio maana unasikia hata mtu akifa anamwambia wewe ni udongo. Ehe, na utarudi katika mavumbi hayo. Maana yake ni kwamba wewe umetokana na hiyo kitu. Kwa Mungu amechukua muda akaumba akamweka mwanadamu.
Na hiyo ndo tukaanza na Lulu sasa, tukaona segment tatu. Tusemezane, ambao ndo walikuwa wanatoa maelezo kuhusiana na hiyo tatu yetu. Tukimaliza tunawaruhusu watazamaji na wasikilizaji wanazungumza kwa simu au ujumbe, na baadaye kunakuwa na Lulu ya Tumaini 33.
Okay.
Na kama nakumbuka vizuri kwa kuhusu Valentino, Mtakatifu Valentino, kwa sababu ilikuwa katika kipindi hicho cha Valentine's.
Mtakatifu Okay.
Na bahati nzuri na yeye basi tumemsindikiza kwenye wa Valentine.
mwezi huo Okay.
Matendo makuu ya Mungu.
Yeah.
Imebeba dhana nzima ya mwezi Februari. Unajua mwezi Februari umepewa uzito kwa mwezi wa wapendanao, mwezi wa upendo.
Wapendanao, yes. Kabisa.
Kwa hiyo na sisi pia tukashirikishana tukakubaliana kwamba Lulu ya Tumaini 33 leo ni Padri Mtakatifu, Padri Valentino.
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 Ndio.
Ehe.
Valentine Kiingereza. Valentino.
Lulu ya Tumaini 33 leo ni Mtakatifu Valentino aliyekuwa padri mwenye asili ya mji wa Roma nchini Italia, ambaye aliishi kwa kuishuhudia imani ya Kikristo kati ya mwaka 197 karne ya pili na mwaka 273 karne ya tatu. Kanisa linamtambua kuwa ni shahidi wa imani aliyemwaga damu yake kwa kuilinda, kuitetea na kuitangaza imani ya Kikristo. Lakini pia Mtakatifu Valentino anajulikana duniani kote kuwa ni mtakatifu wa wapendanao. Kwa hiyo utakatifu wake katika historia ya kanisa na umaarufu wake duniani kote ni mambo mawili yanayojikita katika jambo moja la msingi kwa maisha ya mtu wa dini yoyote na mahali popote. Jambo hilo ni imani. Valentino aliongoka katika ujana wake na kubatizwa mnamo mwaka 197 na baadaye akawa padri kwa kuishi imani ya Kikristo mpaka mwaka 273 alipouawa kwa ajili ya kuitetea imani. Imani hiyo ya Kikristo aliishi si tu kwa maneno bali pia kwa vitendo, kwani wakati ule kuwa Mkristo ilikuwa ni jambo gumu sana. Ugumu huo ulitokana na ukweli kwamba watawala wa Kirumi wa nyakati hizo walikuwa bado hawajaipokea imani ya Kikristo. Valentino aliishi imani ya Kikristo nyakati za Mfalme Klaudio, ambaye mara kadhaa alimtesa na kumfunga gerezani na baadaye aliuawa kwa amri ya Mfalme Aureliano. Utakatifu wake Mtakatifu Valentino anatambulika na wengi duniani pote kwa sababu ya upendo wake kwa watu. Tabia yake ya kupenda watu ilijikita katika imani yake kwa neno la Yesu, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nukuu kutoka Injili ya Yohane sura ya 15 aya 12 hadi ya 13. Mtakatifu Valentino alitumia muda wake mwingi kuwasaidia watu wa ndoa na vijana wa chumba kwa kuwafundisha juu ya upendo. Aliwafundisha kuwa upendo ni fadhila kuu ya Kikristo na kiutu. Kwa hiyo alisisitiza kuwa upendo ni kielelezo cha imani na utu. Aliwafundisha watu wa ndoa kuwa upendo wao hujionyesha katika mambo makuu mawili: uaminifu na umoja. Uaminifu wa viapo vya ndoa katika kupendana na kuheshimiana siku zote na kwa hali zote. Umoja katika kutambua kuwa ndoa ni kati ya mume mmoja na mke mmoja. Mtakatifu Valentino aliishi nyakati ambazo ndoa za mume mmoja na wake wengi zilikuwa ni kama jambo la kawaida. Wanawake walinyimwa upendo ndani ya ndoa zao na wakawa wanyonge mbele za waume zao. Yeye alikemea jambo hilo bila kujali mtu yeyote. Watawala pia walikuwa na tabia hiyo ya kukosa uaminifu kwa ndoa zao. Polepole watu wengi walianza kujirekebisha na upendo ukaanza kurudi ndani ya ndoa. Hata hivyo, Mfalme Klaudio alimchukia Valentino na kumfunga gerezani. Aliwafundisha wachumba kuwa upendo wa kweli wa wapendanao hujidhihirisha katika kufunga ndoa mbele ya Mungu Mwenyezi. Hivyo basi, aliwakemea bila woga vijana wengi waliokuwa wanaishi maisha ya unyumba. Vijana wengi waliongoka na kufunga ndoa takatifu. Jambo hilo pia lilimkera sana mfalme kuona kwamba watu wengi wanaingia katika dini ya Kikristo. Pia aliwatetea vijana waliokuwa jeshini ambao walikatazwa kwa sheria ya mfalme wasifunge ndoa. Sheria hiyo iliwanyima wanajeshi maisha ya ndoa kwa imani kuwa askari hodari hawatakiwi kuishi maisha ya ndoa. Mtakatifu Valentino alipigania haki ya askari hao na kuwataka watawala waibatilishe sheria hiyo potofu. Katika kuwasaidia watu wautambue utakatifu wa ndoa, Mtakatifu Valentino alifanikiwa kuwafungisha ndoa wachumba wawili, mmoja Mkristo na mwingine alikuwa mpagani, ambao wazazi wao walikuwa wanawawekea vikwazo. Leo hii watu wengi duniani wanaikumbuka tarehe 14 Februari kuwa ni siku ya wapendanao. Je, wanatambua kwa nini Valentino alitoa uhai wake siku hiyo? Wanatakiwa kupendana kwa upendo wenye msingi katika imani kama alivyofundisha Mtakatifu Valentino. Siku ya Mtakatifu Valentino ni siku ya wapendanao. Katika misingi ya imani na utu, Lakini kwa bahati mbaya watu wengi katika maisha yao leo wanapendana katika misingi ya tamaa za kimwili na kimapato. Leo hii kuna watu wengi wa ndoa ambao wana nyumba ndogo, lakini nao wanasema eti siku ya wapendanao ni sikukuu yao. Ni upendo gani huo wenye nyumba kubwa na ndogo? Je, Valentino hakufa kwa kupinga jambo hilo? Vijana wengi leo wanaishi uchumba sugu bila kufunga ndoa. Ni jambo la aibu. Na mbaya zaidi, watu wa jinsi moja wanashiriki ushoga na usagaji, wanaodai eti wanapendana na wana haki ya kufunga ndoa. Mtakatifu Valentino anatukumbusha tena kuwa upendo ni fadhila ya kimungu na siyo starehe za kimwili. Mtakatifu Valentino ni lulu ya Tumaini 33 aliyetuachia urithi mkubwa wa tunu ya imani. Anatufundisha kuwa fadhila ya upendo ni kielelezo cha imani. Mtu yeyote mwenye imani humpenda Mungu na huwapenda jirani zake. Kipimo cha imani na kipimo cha utu ni upendo. Dunia inahitaji sana upendo ili mambo mengine mazuri yawezekane. Mtakatifu Valentino alitambua kuwa watu wa familia wanapopendana, jamii yote inapendana na kuishi kwa amani. Mtakatifu Valentino anatufundisha kuwa upendo huanzia nyumbani, yaani miongoni mwa wanafamilia. Ndiyo maana aliwataka watu wa ndoa wapendane katika misingi ya imani na wafunge ndoa takatifu.
Mara zote kila mtu alikuwa anamuita mwanangu, uwe kijana mzee, ye ni baba. Kwa muda wote anaita, alikuwa anatuita wanangu. Tutamkumbuka sana. Unajua baba akitoka kwenye familia, eh? Yeah. Tutamkumbuka kwa mengi ambayo hayaelezeki. Kikubwa alichotuachia ni ujenzi wa parokia yetu. Tulikuwa bado tunajenga na aliusimamia kweli kweli ule ujenzi, na aliwish 2026 Christmas ya mwaka huu
Mnasali kwenye kanisa jipya.
tuwe tusali kwenye kanisa jipya. Na tunamshukuru Baba Askofu kuruhusu misa yake ile Jumanne. Jumanne ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 4, tarehe 3, tarehe 3, Misa yake ya kumwaga parokiani ilifanyika pale.
Ya tarehe 3.
Kwa hiyo ujenzi ulisimamishwa kwa muda, pakasafishwa, pakatengenezwa vizuri sana. Kwa misa yake ilifanyika pale kwenye jengo ambalo alilihangaikia usiku na mchana. Mwenyekiti wetu alituambia wakati mwingine, wakati wa zege wanamwaga zege, alikuwa yuko na mafundi usiku kucha mpaka asubuhi.
Ndio.
Father Sabuni tutamkumbuka kwa mafundisho yake. Alikuwa mcheshi sana sana, yaani tutamkumbuka sana. Alikuwa mcheshi sana na alikuwa anapenda watu wote, vijana wadogo, na alikuwa mfuatiliaji, anajua waumini wake, fulani ajaje, fulani ajaje. Asipokuona Jumapili mbili tatu, lazima atakupigia simu, mwanangu uko wapi? Mwanangu una shida gani? Mwanangu huonekani kanisani. Alikuwa ni mfuatiliaji sana, na alikuwa ni baba anayefikika kiurahisi sana. Shida yoyote, yani hufikirii kumfikiria, hufikirii kumwendea. Ukiwa una shida unajua naenda kwa Father, kwa Father Paul Sabuni Mboje.
Ndio. Ndio.
Kama kanisa na kama wanaparokia pale ambapo alikuwa ndo mchungaji wetu, tutamisi kwa kiasi kikubwa sana. Tulimzoea sana na Mungu anajua. Kikubwa ambacho tumesema ni kumwombea sana, kama ambavyo tulivyokuwa tunamwombea wakati wa ugonjwa wake. Kwa bado tunaendelea na zile novena za kumwombea, kumtolea nia za misa, tunafanya karibu ni parokia nzima, kwa sababu wakati wa ugonjwa wake tulikuwa parokia nzima tunamwombea, tunafanya novena tofauti tofauti, nia za misa, tulikuwa tunamwombea sana. Na hakuna mtu aliyefikiria kwamba inaweza akaondoka mapema kiasi hiki. Tulijua kwamba anapata matibabu alafu atarudi, lakini tarehe 30 Januari Mungu alipenda arudi kwake. Yeah.
Na kama nakumbuka vizuri, Baba Askofu Msaidizi Henry Mchamungu alisema adhimisho lile ni kama pia limezindua lile kanisa, Yaani mwenyewe aliyekuwa anasimamia masuala yote ya ujenzi wa lile kanisa.
Limezindua.
Misa ya kwanza imefanyika kwa ajili yake.
Kwa ajili yake. Yes. Na alikuwa yani kila mwezi Kila mwezi tunavyotoa mavuno na zaka, kwa anasema Disemba 2026 lazima tuhamie kwenye kanisa jipya.
Yaani misa ya kwanza.
Ehe. Kwa hiyo tunashukuru sana lile tendo la ibada yake takatifu kufanyika pale. Yeah.
Inaweza kuwa pia ni baraka na pia ikawa hamasa kwenu kuwakumbusha mkamilishe hilo kanisa kama ambavyo alikuwa anatamani.
Ehe.
Katika miaka aliyoishi ya zaliwa Juni 17 1983.
Juni 17 Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni kama 42 kwa inaelekea 43.
43, yeah.
Ya, inawezekana basi kuna kipindi ambacho amekuwa ana kumbukumbu za kuzaliwa, kumbukumbu zake za kuzaliwa. Kwenu wana IPTL imebahatika kuwa naye kwa miaka 3.
Yes.
Pengine nini kilikuwa kinaendelea ikifika ile hicho kipindi ambacho Ndio.
siku ya birthday yake? Ya, nakumbuka mwaka jana 2025. No, yeah. 2025, hii 26. 2025 au 2024.
Ndio.
Siku yake ya birthday alikuwa anaongoza hiyo ibada, tukamwimbia, alafu akatuambia kwamba tumpe zawadi. Yeye alikuwa anasema anakusanya hizi pesa anaenda kununulia kokoto na mchanga kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Alisema safari hii sikati hata keki, kwa hiyo keki yangu nitakayokata ni hizi zawadi mnazonipa.
Sisi Tumaini 33 tulibahatika, nadhani hiyo wakati nyinyi mnafanya hiyo ambayo ya kokoto kama sikosei. Sisi ndo tulipata pia bahati alipokuja kwenye kipindi akatushirikisha kwamba bwana, mbona birthday yangu nimekuja na keki. Sasa hapa tukaanza kutafutana tunafanyaje. Nakumbuka tulikuwa na Mary Yuda, Sister Leonora, hao wote walikuwepo mashabiki wa keki kaangalia angalia tu cha namna tulikuwa watu kadhaa hapa na wale ambao walikuwa nyuma ya kamera hizo wakihakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo ikaletwa keki kwenye kipindi na kakata keki ya birthday tukamwimbia Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear father, happy birthday to you. How old are you now?
Siri yangu.
How old are you now?
Siri yangu.
How old are dear father? How old are you now? May God bless you, Father. May God bless you, Father. May God bless you, Father. May God bless you, Father.
Miaka akasema siri yake.
Miaka
Siri yake. Haya, Keki endelea mama, Katikati hapo.
uzeeni. Tumlishe. Tumlishe.
Mlishe alafu kadie.
Yeah.
Uwapelekee wana IPTL.
Sister yuko wapi? Sister.
Baba, hiyo kubwa sana.
Sasa sikia.
Si ndio hivyo?
Wewe sasa kwanza mlishe father kwa sababu yeye ndo birthday. Alafu yeye ndo atakurudishia wewe.
Birthday boy. Aya.
Kwanza anza wewe kumlisha father kwa niaba yetu sisi wote hapa Tumaini TV.
Kubwa sana.
Mbona inakatika sasa?
Jamani keki jamani vipi mbona?
Hii hapa.
Ehe.
Haya baba.
Haya. Alafu sasa father ndo atatulisha sisi.
Kwa niaba Kwa niaba yako yani nakula mimi.
Tunakula wote.
Tamu.
Ehe. Haya.
Wewe ndugu mtangazaji wewe, kwa sababu
Wadau muendelee kupiga makofi.
Kipande cha keki kinachangiwa Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Na tutatajia namba.
Safi kabisa.
Keki maalum iliyobarikiwa.
Asante sana dada kwa keki nzuri.
Amina Father.
Mungu akubariki sana.
Mungu akukuze.
Kwa kweli.
Amina.
Uzidi kukua na kumtumikia.
Amina.
Au hivi nikuachie wewe unaendelea kupatapata kidogo?
Hapana.
Wanatamani.
Shughuli ishamalizika hapa.
Wanatamani.
Wale wadau ambao wanataka kukata keki kwa ajili ya kuchangia, keki ili wakiwa wanaiona wanakumbuka.
Sasa hapa tu hao tutawarushia Tutawarushia kwa mtandao.
Kweli, Kweli tuiache.
Hapa.
Ili akiwa anaiona mimi nakula
Ah, okay. Haya.
Kweli.
Baba, asante sana.
Kuna visakramenti.
Barikiwa.
Asante mwana. Haya.
Kweli.
Kila laheri na wewe birthday yako ije. Mtazamaji, atuishie hapo. Yapo mengi ambayo tulijifunza kutoka kwa Padre Paul, na ambacho kingine nakumbuka katika mwendelezo wa yale mafundisho yake alikuwa na msisitizo sana kumpa nafasi ya kwanza Mungu Mwenyezi katika maisha. Padre Paul alisema unapoamka, mwingine wakiamka wanaanza na simu. Hata mimi huwaga najisahau siku nyingi, nakurupuka kwanza, alafu baadaye nakumbuka ya kumbe ukiamka jambo la kwanza inabidi umwambie Mungu asante, kwa sababu unaweza usiamke kabisa. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, ndio maana hata wao kwa sababu wanasali masifu kila siku, wakienda kanisani wanakuwa haongei. Akienda kufungua mdomo kule kanisani anasema, "E Bwana, uifungue midomo yangu." Ndio sala yao ya kwanza.
Okay.
Bwana, uifungue midomo yangu. Kwa hiyo Father Sabuni alikuwa na msisitizo sana kwenye kumpenda Mungu.
Wanafamilia wengi leo si Jumapili, lakini wengine wanajienda kanisani leo, ila sasa hivi nenda mabaa kumejaa, kumejaa.
Ndio. Na leo kulikuwa na mpira.
Haya na mpira leo uwanja
Maana yake kwamba wa visingizio nini, lakini wameenda. Ila kanisani hamna hata kusingizia kwamba naenda kanisani labda pale hivi kuna kitu fulani hivi, hamna.
Kwenye mpira kumejaa.
Lakini uko baa wataenda naenda kuangalia mpira.
Na baa na kiingilio cha mpira ni shilingi 5,000 na kuendelea, atalipa.
Atalipa.
Lakini kwa Mungu aliyemuumba hamna. Kwa maana yake nini? Tuko lazi kutii amri za viumbe, amri za kibinadamu kuliko hata amri za Mungu.
Aha, kwenye hili la Padre Sabuni kuweka msisitizo katika mambo ya kiibada, wakati amefika pale Mtakatifu Ambrose IPTL, kulikuwaga hakuna ushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kulikuwaga hakuna ushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Siku moja nilimfuata nikamwambia, "Baba, tunaomba hapa tuwe na ushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu." Akaniambia, "Ah, kweli?" Alisema hakuna parokia ambayo haina ushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, kuna baadhi ya vitu vitapwaya. Sasa mapadri wanaombewa na nani? Ehe, parokia inaombewa na nani? Kwa hiyo tukatafuta viongozi wa dekania. Ehe, kipindi hicho dekania Thomas More. Kwa hiyo wakaja wakaeleza namna ya kujiunga na ushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, namna ya kuwa pamoja katika ushirika wa Mtakatifu wa Yesu, na alilisimamia sana sana. Ehe. Kwa hiyo ndo tukaanza rasmi pale. Kwa hiyo akaniambia, wewe leta ni Moyo Mtakatifu tayari. Kwa hiyo naomba huu ushirika utakavyoanza, naomba jitahidi kuwaelekeza. Kwa ukaanza rasmi na waliojiandikisha wakaanza kupata mafungo Manzese huko. Kwa tukajikuta tumekuwa wengi, walipokelewa wengi wengi ile siku ya kwanza walipokelewa wengi. Kwa hiyo mpaka leo ushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu pale St. Ambrose wako very strong.
Tunapoendelea sasa, yaani mi natamani hata wale wanaotazama wajue Aleta alifikaje hapa.
Oh.
Sababu nimekugusia namna Padre Paul tulivyompata kwa kifupi tu vizuri, kwamba ilikuwa kipindi cha Kwaresma, lakini kikazaa hii ambayo ni Tumaini 33.
Okay.
Sasa pengine watu wengine wanatamani pia kujua Aleta alifikaje hapa. Yes.
2023 Novemba kule kwetu padri alikuwa anapita kila familia kubariki nyumba.
Ndio.
Ehe. Alipofika nyumbani alivyoingia tu akakutana na image of Divine Mercy. Yeah. Akatizama, akabariki, akapita. Sasa kila sehemu anazopita picha anazozikuta ni hizi za Divine Mercy. Yeah. Alipomaliza kubariki akaniambia, mwanangu, hizi picha nzuri sana, umezitoa wapi? Nikamwambia hizi picha naziagizaga kutoka Italy. Akaniambia nahitaji nyingi. Nikamwambia okay, sawa. Nikamwonyesha chumba cha sala pale, nikamwambia picha hizi hapa na tayari nimeshaweka frame. Akaniambia sasa nahitaji nipe kwanza 20.
Okay.
Nikamwambia hizi huwa tunaziuza. Akaniambia sasa watu ninaowapa lazima wapate na maelezo.
Ndio.
Akaniuliza unajua maelezo yake? Nikamwambia najua. Tukakaa, ikabidi tukae kwanza. Nikaanza kumwelewesha maana ya hii picha ya huruma ya Mungu, kuwepo kwake, sababu yake ya Bwana Yesu kutaka kuwepo kwa hii image of Divine Mercy. Nimeuliza kwa watu wengi na kwa mapadri, nimeambiwa unatoaga semina maparokia tofauti tofauti, hata unasafiri kuhusu huruma ya Mungu. Nikamwambia kweli? Akaniambia nipe hizo clip zako zote. Nikampa zile video zangu zote, waga nikienda kufanya Iringa, Ifakara, yeah.
Ya, ilikuwaje? Naitaka pale. Kwa hiyo siku ambayo ndo anakutuma sasa, alikwambia maneno gani?
Nataka uende. Aliniambia sasa nimeridhika. Nataka ibada huruma ya Mungu itangazie pale kwenye kipindi changu ninachofanya.
Okay.
Ili watu wengi zaidi wapate
Na kabla ya hapo ulikuwa hujawahi kuja?
Nilikuwa sijawahi kuja. Nilishagawahi kuja kutoa matangazo 2021. Nilikuja kutoa tangazo la wakati Faustina ametangazwa, ameingizwa kwenye kalenda ya liturujia. TV Tumaini mlikuja St. Gaspar. Mlikuja St. Gaspar kurekodi. Father Didas Nandi ndio alikuwa anatoa hiyo semina.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mara moja tu kaja hiyo
Nikatoa tangazo alafu basi.
Na ukuwa na wazo kama naweza nikafanya
Sikuwahi kuwa na wazo. No. Yeah. Wazo alikuwa na Lomboji.
Tumshukuru sana Padre Paul Sabuni.
Yeah.
Divine Mercy in my soul.
Yeah.
Hiyo ndio shajara ya Mtakatifu Faustina.
Yes. Yeah.
Mimi nilikuwa naona mapicha picha tu kwa kweli mwanzoni, yani sikuwa hata lakini mama huyu ndio anajua alikuwa anaeleza. Hivi unakumbuka vizuri mwanzo ulipoanza ilikuwaje?
Nakumbuka. Yeah, nakumbuka. Baadaye Father Paul Nsekela Sabuni Mboje aliniita, alikuwa yuko very interested na hii ibada ya huruma ya Mungu. Yaani alikuwa akikuita au akikupigia simu unajua anakuuliza mambo ya ibada ya huruma ya Mungu. Au watu wanataka picha. Aleta mwanangu, watu wanataka picha. Kwa hiyo unampelekea parokiani, afu anakuambia, anampigia simu, muelezee kuhusu maana na neema kuhusu hii ibada ya huruma ya Mungu. Sasa siku alivyoniita nimpelekee image, akaniambia hebu niambie mwanangu. Sasa hivi kwa nini Bwana Yesu analeta tena ibada ya huruma ya Mungu? Yeye ni huruma, kwa nini tena anaileta ibada ya huruma ya Mungu? Akaniambia sasa mimi watu wananiuliza tujibu vipi? Nikamwambia okay, nikamwambia Bwana Yesu alikuwa na sababu nne. Kwanza alimwambia Mtakatifu Maria Faustina ni andaa ujio wa pili wa Bwana Yesu aliye mfalme wa huruma. Alafu namba mbili alimwambia ni kwa ajili hii ibada ni kwa ajili ya kuziombea roho za marehemu waliokuwepo toharani. Tunawaombea kupitia novena huruma ya Mungu na rozari ya huruma ya Mungu. Namba tatu, Bwana Yesu alimwambia Mtakatifu Maria Faustina ni kwa ajili ya kuwaombea wakosefu ambao walishapoteza neema ya kujiombea, Hapa duniani. Kwa tuwaombee kupitia hii novena na rozari ya huruma ya Mungu. Alafu namba 4, kuitangaza huruma ya Mungu. Akaniambia hapo hapo mwanangu, hapo hapo kuitangaza huruma ya Mungu. Wewe unaitangazaje? Nikamwambia ndio hivyo, na maparokiani wanakonijua, mapadri wanaonijua mikoani wananiita, naenda nashirikisha kile ninachokijua na kilichoandikwa kwenye diary ya huruma ya Mungu. Akaniambia nipe hizo clip zako zote za unakoenda, nikampa. Baada ya muda akaniambia nimezitazama, nimezipenda sana. Akaniambia sasa binti yangu, ibada ya huruma ya Mungu ndani yake kuna nini? Nikamwambia ndani yake ndo kuna image, kuna hii picha ya huruma ya Mungu. Ndani yake tunasali rozari ya huruma ya Mungu, tunasali novena ya huruma ya Mungu. Ndani yake kuna sikukuu ya huruma ya Mungu na tumeambiwa saa takatifu tusali. Akaniambia sasa haya yote watu watajuaje? Nikamwambia kujua yote lazima kuisoma diary ya huruma ya Mungu ambayo diary nilishampatia. Akaniambia sasa ninakuomba. Aliniambia kiu yangu nitangaze ibada ya huruma ya Mungu. Tayari vipindi vyake hivyo alivyokuwa anafanya tulikuwa tunavitazama na tutangazia parokiani, tunatizama kila Jumapili. Anasema kiu yangu na mimi kuitangaza ibada ya huruma ya Mungu, naomba tushirikiane. Nikamwambia Father, tunashirikiana vipi? Akaniambia sasa nitakualika kwenye vipindi vyangu na wewe ufanye vipindi ibada ya huruma ya Mungu, naomba twende ukafundishe. Nilisita sana, nilisita sana, nikamwambia nipe muda wa kufikiria na kumuomba Mungu. Akaniambia sasa wewe sali na mimi nasali, utakapokuwa tayari naomba uniambie. Muda ulipita mrefu. Baadaye kila akiniona kanisani akaniambia Mungu amenituma, ehe, naomba usiendelee kukaa kimya. Basi nikaona nichukulie serious. Nikafanya novena huruma ya Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Maria Faustina na kwa nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu. Nikasali kwanza siku 9 na nia za misa, nikamwambia Baba nipo tayari. Kwa hiyo ikabidi nianze kuandaa material. Yap. Yote ninayosoma, ninayoeleza yapo katika diary. Na kila kabla sijaja kueleza lazima nimtumie, alafu namwambia kagua hizo namba kwenye diary. Kwa hiyo kabla sijaja huku naongea naye njia nzima, naambia okay, ninasoma, naambia leo nasoma hapo mpaka hapo, nimeshaandaa. Okay. Kuona alikuwa ni anafuatilia vipindi vyote. Yeah. Tukimaliza lazima atapiga simu. Yeah.
Okay. Yeah, tukiwa parokiani pale IPTL tulizungumza na baadhi ya viongozi waamini wa parokia ya IPTL.
Yeah.
Kitu ambacho tutakimisi ni kwamba Sabuni alikuwa kiongozi. Mna discuss, mnajadiliana kama kamati yake, kama familia. Hiki tuendeje? Hawezi kufanya kitu hajakaa na kamati yake. Na hata kama atafanya jambo pasi wewe kujua, basi atakupigia simu, mama, kuna jambo 1 2 3 nimelifanya, lakini nafikiri tukikutana kama kamati tulijadili, lakini nimeisha lifanikisha. Kwa vitu vidogo vidogo tu, kwa mfano kama tuko kwenye ujenzi, nakumbuka tena ilikuwa ni wakati wa hiyo misaraba, ananiambia mama, ili naona tena ni hapa karibuni, akawa anasema natamani kuacha nimeweka hii misaraba na nimeshamwambia mtu ameshaanza kazi. Kwa hiyo ni baba ambaye yani kwa kweli alikuwa mshirikishaji.
Aliniambia yeye kwamba anatamani sana ibada ya huruma ya Mungu ienee kwa watu wengi ambao hawana nafasi au hawajafundishwa bado, hasa picha ya huruma ya Mungu, rozari ya huruma ya Mungu. Kwa hiyo namshukuru sana na nitamkumbuka sana kwa matashi yake mema na kunishirikisha kwenye kipindi chake.
Huu tunafanya sasa hivi ni mwaka wa 3 kuitangaza ibada ya huruma ya Mungu. Daima nitamwombea huruma ya Mungu Padri Paul Sabuni Mboje, mwanzilishi wa kipindi cha Huruma ya Mungu 33.
Kwa kweli sisi tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kumpoteza baba yetu, paroko wetu, Padri Paul Sabuni. Alikuwa ni baba yetu wa kiroho kama tunavyofahamu, alikuwa paroko anatuongoza sana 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 kiroho. Lakini tulikuwa tunaishi naye vizuri sana kama baba yetu. Alikuwa mwalimu wetu mzuri sana wa kila kitu, mwili, kiroho. Lakini alikuwa mshauri wetu mzuri sana, alikuwa anatusaidia kwa mambo mengi sana ambayo tulikuwa tunahitaji ushauri au msaada wake kama WAWATA wa parokia.
Naam, hao ni baadhi ya viongozi wa waamini ambao wamezungumza kuhusu Padre Paul Sabuni Mboje. Lakini pia wanaurika wenzake wa upadre.
Okay. Pia Kakagao nilikuwa nabahatika kwenda kumuona hospitalini wakati amelazwa Muhimbili na Aga Khan. Nilikuwa nikienda ananiita Mama Huruma, kwa lazima ongoza ibada, tunasali rozari ya huruma. Alafu yeye ananiuliza tu vipindi vinaendeleaje, nani sasa hivi anaongea, sasa hivi mada ni nini? Kwa lazima niende YouTube nimwekee awe anatazama.
Okay.
Kauli yake ya mwisho akaniambia, mwanangu, huna deni rohoni mwangu. Yeah. Akaniambia huna deni rohoni mwangu. Nilichokitamani kuhusu ibada ya huruma ya Mungu kimefanyika kwa kiwango kikubwa sana. Mwanangu, Mungu akubariki.
Naam.
Yeah.
Tutazame sasa neno ambalo walilisema wanaurika katika ile adhimisho la kiparokia.
Yeah.
Alipenda kuimba wimbo wa matumaini, na wimbo huo ningependa tuimbe wote walau beti moja. Simama, simama imara, jilinde, jilinde neno lake Bwana. Inakuwaje? Sasa inakuwaje?
Sasa hayo ndiyo maneno ya mpendwa wetu Paulo Nsekela Mboje Sabuni Padre. Tunawashukuru ninyi kwa upendo wenu. Tumesafiri na Padre Sabuni toka mwaka 2003 mwezi wa 6 baada ya matokeo ya form 4 akajiunga nasi sehemu ya pili ya malezi ya seminari ndogo chini ya uongozi wa mkurugenzi wetu wa miito Padre Martin Dominic wakati ule, miezi michache kabla ya Padre Evodi Nachenga kuchukua nafasi hiyo. Amefariki akiwa na amani ya roho, na kabla ya kufariki kwake tulikuwa tumeruhusiwa kurudi nyumbani. Hivyo akatuambia turudi nyumbani tukafurahia upepo kule ni mlimani. Akaniambia mnaniweka hapa juu Aga Khan, tunapata upepo wa bahari lakini sio kama ule wa pale IPTL. Nikamwambia sawa. Tunarudi lini? Nikamwambia tunarudi kesho. Hiyo ni Alhamis. Akasema sawa. Basi katika kaakaa zile za kutoka akasema harakisha basi ili mambo yawe mazuri. Na kwa maana hiyo tutakula lunch IPTL. Akasema ndio. Na ikawa shukurani yake kwetu mchana ule. Basi akawatazama wazazi walikuwepo, wadogo zake walikuwepo, na mimi nikawa nimetumwa ili kuhakikisha yale mambo ya kulipa yanaenda vizuri. Muda wa jioni ulipokaribia, nikiwa bado njiani narudi, akatumia simu ya baba, ananiambia uko wapi sasa? Namwambia ninakuja, fanya haraka. Nikamwambia sasa wewe mimi sio muumini wako bwana, mimi ni rafiki yako. Akasema nimeelewa. Akakaa dakika 10 akatumia simu ya mdogo wake Amos, uko wapi? Nikamwambia kwenye pikipiki narudi. Akasema fanya haraka. Basi ya tatu nikamwambia naomba usinisumbue, niko kwenye pikipiki, nikidondoka hapo mambo hayataenda. Akasema kweli, basi nitakusubiri mpaka utakapokuja, sitakusumbua. Basi hakupiga tena simu. Kwa hiyo saa 12 jioni nilivyorudi pale, akawa kidogo amechoka, akanitazama katika hali hiyo ya kuchoka, akasema sasa sitaweza kwenda kwa sababu hali ya mwili imebadilika kuchoka. Kwa hiyo tukaomba tena siku hiyo ya Alhamisi tubaki tena hospitalini, ingawa tulikuwa tayari discharged kuja nyumbani. Kwa hiyo tukalipia sasa hiyo siku ambayo mauti imemkuta, akatulia pale hospitalini, na mimi nikamwambia kwa sababu lunch hatukupata IPTL, unaonaje tupate hapa? Akasema si umesema tunaenda asubuhi, tutaipatia IPTL. Akiwa na nguvu ya roho. Akamwambia sawa, lakini basi uniridhishe nikiwa mimi na mwenzako hapa. Tukamwambia uturidhishe, akasema basi kilichopo mnipe kidogo. Akafurahi kunywa chai, na baada ya pale nikamwambia unaniruhusu nikapumzike, nimekuwa katika bodaboda siku ya leo. Akasema unaenda wapi? Nikasema narudi nyumbani. Akanitazama tena akasema sawa. Nikasema ninakuacha hapa na majembe yangu Amos na Zengo. Zengo pia ni mdogo wake wa kiume wa pili sasa akitoka Subira, na Amos mdogo wake tena wa kiume wa tatu. Basi nikasema ninyi mpo na baba hapa Vika General yupo. Akasema basi kwa kuwa wapo uniruhusu. Akanitazama akasema nenda. Nikamwambia nitawahi kufika kwa hakika. Basi hakusema kitu. Nikaondoka saa 6 kasorobo usiku kurudi nyumbani, na hatimaye basi saa 10 na dakika hiyo 40 baada ya mahangaiko ya kifo wakanipigia simu kuniambia taarifa hiyo. Nilishuka kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yake nikiwa na nguvu ya roho. Mwili unaweza kuwa dhaifu ukalia kidogo, lakini ninawaomba hapa muwe na nguvu ya roho, kwa sababu yeye alipokea mateso na hatimaye alisema kabisa nina nguvu. Alipokea mpako akiwa anatazama, anatambua na kumshukuru Mungu. Hivyo kwa pamoja sisi hapa tunaomba muwe na moyo na tunawaomba mpokee msiba huu kwa shukurani kwa Mungu, kwa maana upendo wa Mungu ni mkubwa kwetu na huruma yake yazidi udhaifu wetu.
Ya, licha ya hayo, askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam Washamu Henry Mchamungu naye pia alitoa neno.
Yes.
Na hili neno kwa kweli litakaa mioyoni mwetu
sana sana sana.
Baba alisema bwana mjenzi yeye mwenyewe amekuwa wa kwanza Kufanyiwa adhimisho kwenye nyumba ambayo alikuwa anaijenga.
hapa alipopambania. Yes.
Tumtazame Baba Askofu Msaidizi.
Ya kumsindikiza Padri Paul Sabuni. Ujenzi wa hii nyumba ya Mungu au kanisa hili umeanza kipindi chake. Nakumbuka nilikuja hapa wakati fulani kuzindua ile ramani na kadhalika. Kwa hiyo mambo haya yameanza kipindi cha kwake, na ni jambo la linalopendeza Mungu kwamba huyu ambaye alianzisha huu ujenzi ufanyike hapa, walao pia tumeweza kumsindikiza katika kanisa hili. Yaani hapa ni kama tuseme kwamba amezindua. Inapotokea tukio fulani vikubwa kubwa, walao hapa panaweza watu waamini wakafanya ibada, manake mahali pakubwa zaidi kushinda kwenye kanisa lao kule.
Baada ya Askofu Mchamungu, twende sasa kituo cha Hija Pugu.
Yeah.
Namna ambavyo mababa wa kleri pamoja na waamini pia viongozi wale walivyozungumzia Padre Paul Sabuni. Tukianza na askofu wa jimbo Katoliki la Bagamoyo, Mhashamu Stefano Lameck Musomba, ambaye aliwahi kufanya kazi na Padre Paul akiwa askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam.
Yeah.
Tumwenzi kwa namna pekee katika yote yaliyotajwa, tutamkumbuka kwa haya na haya. Na katika kumwenzi ni kuishi na kuweza kuyadumisha hayo. Tunaongelea kifo, lakini vile vile tunaongelea kutokufa. Na tunapoongelea kutokufa, kuna kutokufa kwamba Mungu anatupokea katika uzima wake. Lakini kuna kutokufa vile vile kwingine kwamba hatufi katika mioyo ya watu, hatufi katika akili za watu, kwa sababu tumeweka alama ya kudumu. Na haya ndiyo muhimu, kuweka alama hiyo ya kudumu kwamba utakumbukwa milele. Basi bado wewe umeshaweka kutokufa kwako katika hilo. Na ndiyo tulio nayo katika ulimwengu wetu tunavyoishi, kuweka alama za kudumu kwa wale wote tunaishi nao. Alama za kudumu, alama ambazo ni nzuri, tutakumbukwa vizuri. Wakati fulani nilikuwa nawatania wengine, nikasema jamani, tuandae watakaolia kwa ajili yetu siku tutakapokufa, sio wale watakaotuzomea. Kwa sababu unaweza kaandaa wale ambao watakuzomea kutokana na matendo yako.
Naam, mtazamaji mpendwa, huyo ni askofu wa jimbo Katoliki la Bagamoyo Mhashamu Stefano Lameck Musomba. Lakini pia
Askofu wa jimbo Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu sana Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi naye aliongea kuhusu marehemu Padri
Paul
Sabuni Nsekela Mboji.
Na nakumbuka vizuri Areta, hasa pale alipozungumza, sio katika homilia, wakati akitoa shukrani na kuhitimisha, alisisitiza juu ya upendo.
Upendo.
Sisitiza juu ya upendo.
Yeah.
Ni shukrani kwenu nyote mliojitokeza kwa wingi kumwombea, kumsindikiza, kumwaga na kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Na jambo la tatu nalo ni shukrani na pongezi kwa makundi mawili. Kwanza kwa wazazi wake, ndugu zake, jamaa na marafiki waliompenda na ambao walimsindikiza katika safari yake ya imani na ya wito. Pamoja na wazazi na familia, napenda nitambue ushuhuda mkubwa wa wana darasa wake. Naomba wasimame.
Wameonyesha upendo mkubwa, na hilo naomba liwe mfano kwa mapadri wote. Pendaneni, pendaneni.
Basi mtazamaji, wakati huo tuelekee kaburini ambako pamoja na ibada ya makaburini Tumaini 33 ya Tumaini TV ilipata nafasi pia ya kumpamba Paul Mboje Sabuni Nsekela, mwasisi wa kipindi hiki, padri wa jimbo kuu la Dar es Salaam.
Apumzike kwa amani ya Kristo.
Mtakatifu Padre Pio, Parokia Tabata Kisiwani, Divine Mercy TV, Areta, mahujaji ambao walienda Kilema mwaka 2025, Tumaini TV. Mkishaweka mataji naomba mrudi.
Naam, mtazamaji mpendwa, hivyo ndivyo ambavyo tulimwombea, tulimsindikiza, ndivyo ambavyo pia tulimuaga Padri Paul Nsekela Mboje Sabuni, paroko wa parokia Mtakatifu Ambrose IPTL, jimbo kuu la Dar es Salaam. Katika parokia Mtakatifu Ambrose utamkumbuka miaka mitatu.
amekaa nasi miaka mitatu.
Kipindi cha Tumaini 33 pia tutamkumbuka
miaka mitatu.
Na kipindi chenyewe ndio kinatimiza miaka mitatu. Huyu ni Areta Leonard Simon kutoka parokia Mtakatifu Ambrose IPTL. Na mimi ni Gaudens Yera. Mshukuru pia Meki Makali nyuma ya kamera na kuchanganya picha Simon Peter. Lakini tuwashukuru pia wengine ambao wameshirikiana nasi tangu wakati huo tukiwa na Padre Paul hata sasa Sister Leonora John Ng'anunga na wote ambao wameweza kuwa nasi, mapadri wetu ambao tunaendelea kutekeleza utume huu kupitia kipindi Tumaini 33. Wakati huu muktadha ni ibada ya huruma ya Mungu.
Amen.
Divine Mercy in my soul. Divine Mercy in your soul.
In your soul, Father Sabuni.
Nsekela Mboje Sabuni. Raha ya milele umpe Bwana
na mwanga wa milele umwangazie.
Padre Paul Nsekela Mboje Sabuni apumzike kwa amani.
Amen.
Hadi tutakapokutana tena mara nyingine, wakati mwingine, endelea kutazama matangazo ya Tumaini TV saa 24 kila siku. Tumaini Media, watie moyo